Anachokifanya kocha wa Simba Fadlu ni uharamia. Ni maneno ya mchambuzi David Pascal, ambapo anasema safari hii ya mchambuzi wa soka nchini David Pascal amegusia aina ya ujenzi wa kikosi cha Simba kinachojengwa kikosi cha kocha Fadlu Davids, huku akionyesha kutomuelewa kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara anayoyafanya kwenye kila mchezo. Kwa mjibu wa David Pascal anadai kwamba anasema Fadlu amenogewa na rotation yake kwa sababu rotation yake inampa matokeo. Sasa wewe nani ukampangie majukumu? Mwisho wa siku ndio yale yale ya kusema kwamba unampangia kocha majukumu. Kuna vitu fulani vichache Fadlu alivifanya watu vikawakera. Hata mimi nilizungumza kama mlifuatilia, ni kwamba Fadlu Davids ameanza kutoka kwenye ile kacha yake. Kacha yake tuliyoizoea sisi ni ile ya mfumo wa 4231 ambao umekuwa ukimpa matokeo zaidi, kwa maana anajilinda, unashambulia. Ule mfumo ni mfumo tu wa kuanza. Wakishaanza kucheza kukaba, wanakaba, wanakuwa kwenye mfumo wa 442, lakini unaona namna ambavyo unaendelea kusogea. Kuna baadhi ya wachezaji alianza kuwazorotesha. Kuzorotesha ni ile kwamba unafanya rotation kupitiliza. Unajua kuna kufanya rotation halafu kuna kufanya rotation kupitiliza. Ni kwamba huyu sasa inabidi fulani ni awe ameanza, fulani awe anatokea benchi. Ili utengeneze squad yako lazima uamini kwanza first 11. Cha kwanza lazima utengeneze first 11 yenye nguvu zaidi. Aliweza kuzungumza David Pascal akiwa anamzungumzia kocha wa Simba Fadlu Davids, ambapo anadai kwamba kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa ni uharamia, kwa kuwa anatengeneza kikosi fulani ambacho unashindwa kumtambua ni mchezaji yupi ukamkabe au ni yupi anashambulia, kwa kuwa wote 11 wanafanya vitu vyote kwa usawa.